Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa ya JiPe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna mbwa mweusi ambaye amekuzoea katika mazingira hayo ya njozi. Pengine huyo mbwa ulikuwa unafahamiana naye ama pengine umekuta tu umeota hiyo njozi ya kwamba kuna mbwa ambaye ni mweusi amejenga mazoea na wewe ama mmezoeana. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika maisha yako halisia, lakini pia na mazingira yale ya kiroho? Hii ni ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uweze kuwa makini zaidi na mfumo wa maisha yako, kwa sababu kuna vitu ambavyo vipo ama kuna vitu ambavyo vinaweza visiwe vinaishia mwisho ama vikajenga mazingira ambayo yataendelea kukukamata ama kuendelea kuwa na wewe pindi ambapo utakuwa hauko makini. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini ili vitu hivyo visiweze kujenga mazingira ya kukuzoea ama ukaribu na wewe, kwa sababu ni kitu ambacho kwa wakati mwingine kinaweza kukahatarisha baadhi ya mambo yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba inatakiwa uendelee kwenda zaidi kama kuna kitu ambacho unakifanya ama kuna jambo ambalo unahitaji kuweza kulitengenezea mazingira ama misingi fulani, hakikisha hicho kitu unaendelea kukifanya ama unakiendeleza zaidi. Kwa hiyo usisite, tafuta njia yake ama tafuta njia ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi, endeleza kukifanya hicho kitu kwa ukubwa ambao unatakiwa. Lakini pia ni vizuri kuendelea kumshirikisha na Mungu katika kitu ambacho unakuwa unakifanya, kwa sababu matokeo ambayo yanaweza yakajitokeza yanaweza yakawa na ukubwa fulani ama yanaweza yakawa na majibu ambayo ni mazuri sana kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuondokana na hali ama mazingira ambayo yanaweza yakawa yanakufanya wakati mwingine uweze kujiweka ama kujitanguliza ama tunasema wakati mwingine kujisifia na kuona ya kwamba umeshafika. Hichi ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kinazidi kudidimiza, kinazidi kushusha hali yako ya kujiamini, lakini pia wakati mwingine ni kitu ambacho kinaweza kukudidimiza kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Siku zote mtu ambaye anapenda kujisifia ama mtu ambaye siku zote anapenda kuweza kuonyesha kwamba yeye anafanya vizuri kuliko wengine ama yeye yuko bora kuliko wengine, hii ni hali ambayo mwisho wa siku huwa inamtengeneza yeye kuweza kuwa na kichwa ambacho ulimbukeni ama tunaweza tukasema kichwa ambacho kinaweza kikabweteka wakati mwingine na kujisahau. Sasa pale ambapo unajisahau ndipo sehemu ambapo unakuja kukuta unaanguka ama unazidi kushuka viwango. Kwa hiyo ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuwa makini sana, lakini pia kama una hii dalili ama kama una hii sifa, ondokana nayo mapema sana kabla haijaweza kuwa hatarishi kwa upande wako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya mambo mazuri ambayo yako kwa upande wa maisha yako. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo ni vizuri vinahitaji kuweza kujitokeza, ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kujiandaa pia kwa usahihi. Fanya mambo ambayo yanaweza yakawa ni ya msingi zaidi katika mfumo wa maisha yako, ama vitu ambavyo ni vizuri zaidi vinaweza vikakuletea matokeo ambayo pia yanaweza yakawa ni mazuri ama yenye majibu sahihi kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa uweze kuhakikisha unazidi kuheshimu tamaduni, lakini pia na matendo ambayo yameweza kuwekwa katika mfumo wa maisha yenu ambayo kimsingi mnakuwa mnaishi. Lakini ni vyema kuhakikisha pia unazidi kuyapa thamani mawazo, lakini pia na michango mbalimbali ya watu ambayo inakuwa ikitolewa, kwa sababu ni kipindi ambacho ukiwa makini katika mazingira hayo zaidi, basi kuna mambo mengi ambayo utaweza kujifunza, kuna vitu vingi utavipata, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa sahihi kwenye upande wa maisha yako pindi ambapo utaweza kutambua pia na umuhimu wa mazingira haya. Kwa hiyo hakikisha unazidi kuheshimu vile vitu ambavyo tayari jamii imeviweka, lakini pia hata mawazo ya watu ama michango ya watu pia nayo iheshimu, kwa sababu hii inaweza ikakujenga ama inaweza ikakuendeleza kwenye jambo fulani ama kukufikisha sehemu kubwa zaidi. Endelea kumshirikisha Mungu pia katika mambo yako tofauti. Kuna vitu vikubwa unaweza ukavipata ama kuna majibu ambayo kimsingi yanaweza yakaja kwenye mfumo wa maisha yako. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha ya hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku.
Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi swali, kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine, ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote.
Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.